Mobetto ya mkuta mazito, Juma Lokole aweza kufichua ubuyu pamoja na siri zote ambazo zimeweza kumkuta Hamisa Mobetto, ambayo watu wengi bado hawajajua ama kufahamu kisa cha yule mume wa Hamisa Mobetto pamoja na penzi zito ambalo alikuwa akilionyesha kati yake pamoja na Hamisa Mobetto. E bwana, na kukumbusha tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye chaneli hii, lakini pia kama huja subscribe bado, na kukumbusha nawe pia usubscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kujipatia taarifa ama notification pale tu utakapokuwekea video mpya hapa hapa kwenye channel yetu ya Mashamsham TV. Noma sana. Up to the next bwana, nikirudi kwenye umbea wa leo ama taarifa na tetesi zote ambazo Juma Lokole ameweza kuzimwaga na kuzifumua kwa watu ni kuhusiana na yule mpenzi ama mume wa Hamisa Mobetto ambaye amekuwa akivinjari naye sana, na tuliweza kushuhudia mwishoni mwa mwaka jana mwanaume huyo bwana aliweza kumpa zawadi ya gari aina ya Range Rover, ambayo gari hiyo Hamisa alikuwa akionyesha kuvimba pamoja na kutamba nayo, na design fulani alikuwa kama akiwachoma roho na kuwarusha roho baadhi ya wadada wa mjini ambao wamekuwa wakimfuatilia na kama kumsnitch. Sasa unaambiwa Juma Lokole bwana ameweza kufumua siri na kudai kwamba kumbe yule mwanaume ambaye anadeti na Hamisa Mobetto bwana ni mume wa mtu huko Nigeria, lakini kutokana na ana pesa na ametokea kuvutiwa sana muda mrefu pamoja na Hamisa Mobetto, basi akaamua akija Bongo bwana Tanzania aweze kumtafuta Hamisa na aweze kufanya moja na mbili hapo, moja wapo maelewano fulani ya kimapenzi. Sasa unaambiwa jamaa amezama mazima mazima kwa Hamisa. Wapo wanaodai kwamba huenda Hamisa amemfanyia michezo, ni kama unavyojua wadada walivyo kwenye masuala ya ndele pamoja na uchawi bwana, hawajanyongea, yani wako vizuri ile mbaya. Sasa inadaiwa huenda bwana Hamisa amefanya michezo fulani, kwa sababu jamaa sasa hivi unaambiwa huko kwao hashikiki, haelewi, hasikii juu ya Hamisa na hajaficha chochote, na anaweka mahusiano yake na mchepuko wake Hamisa live mpaka mke wake anaweza kugundua hili, na mke ameonekana akilalamika sana na kukasirishwa na vitendo ambavyo Hamisa Mobetto amekuwa akivifanya kwa mumewe. Unaambiwa sasa trend hii imekuwa kama ndo habari kuu sasa hivi. Kila mtu huko mtandaoni anamzungumzia Hamisa Mobetto, amekuwa ndo top, yani top talk of the town. Sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni mengi sana, mijadala imekuwa mingi na mizozoro ni mingi sana, lakini pia bila kusahau kutoelewana na sintofahamu, lakini hata maneno ya watu pia yamekuwa yakizungumzwa sana. Wapo waliodai kwamba Hamisa Mobetto ni kweli bwana huenda amefanya vijidawadawa fulani kumfanyia huyu baba wa watu ili mradi tu aweze kumwachia maokoto, kwani tunavyojua wanawake bwana ama dada zetu kwenye masuala mazima ya maokoto mnakuaga mko vizuri sana. Sasa wanaambiwa hakuna dada anayetaka kukaa nyuma ama kudate na mwanaume ambaye broken, yani hana maokoto, kimaokoto hajakaa vizuri, yani mfuko mifuko ikiwa haisomi basi bwana jiandae tu kuachwa muda wowote. Sasa wanaambiwa Hamisa Mobetto pamoja na huyu jamaa wamekuwa wana relation nzuri, na jamaa amekuwa akimpa pesa nyingi Hamisa na kumfanya aenjoy na kumpa refreshment nyingi sana. Bwana, maendelezo kama hii tutakuletea tena.